Basi ni semina ya kiroho pia, lakini semina ya kukumbushana mambo fulani fulani sisi kama vijana, wajibu wetu kama vijana na nini ambacho basi vijana tufanye. Nikiwa nimekaa hapo nilitafakari historia ya Yosefu, kwa maana Yosefu yule mtoto wa Yakobo. Yosefu ni mtoto wa Yakobo, ni mtoto wa nani? Isije nikawa nimekosea. Yakobo alikuwa na watoto 13. Wetu watasema 12. Watoto wa kiume ni 12, mtoto wa kike huyu mmoja, lakini watoto wote kwa jumla walikuwa 13. Na Yosefu mama yao alikuwa anaitwa Raheli au Rachel. Huyu mama yao alikuwa na watoto, alifanikiwa kupata watoto wawili, mmoja anaitwa Benjamin na mwingine anaitwa Yosefu. Yosefu kwa sababu alikuwa mtoto wa mwisho kati ya wale watoto wote 13, kalikuwa katoto, vitoto vya mwisho kwa wakati mwingine vinadekezwa dekezwa sana, inakuwa vitoto vya mama, tunasema hivyo kwa namna moja au nyingine, lakini ni msemo, lakini sio wote. Lakini wengi wazazi wanapenda kuwapa kipaumbele sana hawa watoto wa mwisho. Yosefu alipendwa sana na baba yake, kwa hiyo akawa na kanamna fulani hivi, hata kaka zake hawaheshimu vizuri, lakini anakuwa ni mtu mwenye ujasiri wake fulani hivi ambao anasimamia kamsimamo kake, lakini kenye malengo. Sasa ile ikafanya Yosefu achukiwe na ndugu zake. Akiwa na miaka 17 akaanza anawaelezea wale ndugu zake, anawaambia kuna ndoto fulani nimeziota, hizo ndoto zinaelezea mambo fulani fulani hapo baadaye, hapo maisha ya baadaye hapo. Wale kaka zake kwa sababu wanakaona ni kachali kadogo kadogo, wakamwambia, wakamchukia. Kwa hiyo hawakutaka Yosefu achangamane nao sana. Ikafika kipindi baba yao akaambia wale kaka zao, nendeni mkachunge huko. Wakaenda kuchunga. Yosefu ni kamwisho kamebaki nyumbani. Walipoenda huko, Yosefu huko akatumwa, akaambiwa, sasa ndugu zako wameenda kuchunga, nenda ukafanye nini? Kaangalie kwamba wanaendeleaje na mifugo inaendeleaje na kila kitu. Sasa alafu ukishaangalia, ukishajua, niletee nini? Niletee ripoti. Basi Yosefu akaenda, akafika hiyo sehemu moja walipokuwa wanachunga, hakuwakuta. Akamkuta mtu fulani, akamwambia walikuwepo hapa lakini ndio wameenda tu sehemu fulani hivi. Kwa hiyo akaenda. Alivyoenda kwa mbali wakamuona kachali kale dogo ile anakuja. Wakasema sasa akija hapa tukakamate tukaue. Imagine, fikiria ni ndugu yao, lakini kutokana na kwamba wanakaona kama haka kajamani kapelelezi haka kanatuchoma haka, kwa hiyo kakija hapa tukaue, tukisha kaua tuchukue mavazi yake tuyaweke damu, tumpelekee baba, tumwambie dogo amefanya nini, amepita huko msituni, ameliwa na wanyama, tumeona tu sijui haya ndio mavazi yake au nini. Lakini damu nzito kuliko maji. Ruben kaka yao mkubwa akasema, sioni kwamba tusimwage damu ya kaka yetu, tumchukue, tuchukue ile vazi lake tuliweke madamu madamu, lakini tumbukize kwenye kisima. Alafu akiwa na lengo kwamba baadaye atakuja kufanya kumchukua arudi nyumbani. Akamweka. Baadaye kuna majamaa yanakuja kutoka huko mlimani, Maisraeli ni watu wa Misri wanashuka. Yuda naye kwa sababu ni ndugu yake akasema, sasa hamna haja huyo ndugu yetu ya kumteketeza afie huko kwenye kisima, ila tuwauzie wale majamaa yanayoshuka. Kwa hiyo Yosefu akauzwa. Kumbuka ni kijana, hapo ni muda wa ujana, lakini Mungu, pointi yangu ni kwamba Mungu kama amepanga uwe kitu fulani katika jamii, usiogope changamoto. Pambana na hizo changamoto, hata kama watakurushia ama watakufanya nini, lakini pambana na hizo changamoto. Kajamaa kakauzwa, kalivyouzwa kakafika, kakapelekwa huko kwa mtu mmoja anaitwa Potifa. Kwa Potifa, Potifa alikuwa na Sana na Yosefu. Kwa hiyo kuvutiwa kule ikabidi afanye kila linalowezekana ili aweze kumpata Yosefu, wafanye hayo wanayofanya basi, kwa sababu amevutiwa sana. Yosefu ni mwaminifu, akawa anajitahidi kwamba hataki amkosee bosi wake ambaye ni Potifa, lakini akosee watu wengine. Lakini hapo bado Yosefu ana kipaji cha kutafsiri ndoto. Siku moja yule mwanamke, mke wa Potifa, akaona huyu nimetafuta, nimefanya kila njia, nimemkosa, leo atanitambua. Kwa hiyo akaamua pale nani hayupo, Potifa hayupo, akaenda akamshika Yosefu kwa nguvu, sema leo ni leo, upende usipende, lazima. Haya, Yosefu katika kupambana na hali na changamoto hiyo, Yosefu akang'ang'ana, akaacha shati lake akamwachia yule mke. Akaona hapa zali linakuwa kubwa, akapiga kelele akasema anataka kunibaka. Sasa yule ni kijana amekuja tu pale, yule ni mke wa bosi. Kwa hiyo kama anataka kunibaka moja kwa moja, kijana watu lazima apatishwe shida. Uone, wakati mwingine point yangu, tuna changamoto, tuangalie hii story inavyoenda, alafu nitawaelezea kwa nini naielezea hivi. Potifa alivyokuja ni kamanda yule, alivyokuja akaelezewa vile dogo ametaka kumbaka mama, so dogo akachukuliwa kuwekwa rumanda. Akiwa huko ana kipaji cha kutafsiri ndoto, ana kipaji cha kuelezea story. Kwa hiyo amepelekwa kule, lakini inaonekana sehemu ya mateso, lakini kwake inakuwa kama ni sehemu ya furaha, kwa sababu anakubalika. Wenzake wanakubali, wanapenda, wanakuja, wanakaa pamoja naye, wanamsikiliza kwa sababu ni kijana ambaye ana namna yake, lakini akiwa mwaminifu kwa Mungu. Sasa nchi ile tayari yuko huko Misri. Mwingine anaitwa Farao sasa. Farao ndiye mkubwa sasa, ambaye mlinzi wake ni huyu Potifa. Akawa anasumbuliwa na ndoto nyingi. Katika zile ndoto hamna hata mmoja aliyeweza kutafsiri nini hizo ndoto. Ikabidi akaambiwa, aise, kuna kadogo fulani kako jela. Hako kadogo ni balaa. Haka kadogo kanaweza kutafsiri nini? Kutafsiri ndoto. Akasema kweli, mbona nimezunguka nimewaambia watu wangu wafanye nini, hamna hata mmoja, sijui kwamba naye atanani. Sasa yeye kwa sababu ni mkubwa akasema hebu niitieni huyo dogo. Dogo akaja, akamwelezea, akamwambia ndoto yangu ya kwanza na ndoto mbili kwanza zinazonisumbua. Ndoto yangu ya kwanza nimeona ng'ombe saba wanene wako hivi na hivi, alafu nikaona ng'ombe wengine saba wamekonda kama nini. Lakini wale ng'ombe baadaye, wale ng'ombe waliokonda wanawala ng'ombe walionona. Ndoto ya kwanza. Ndoto ya pili akasema wamekusanya sijui miaka saba ya chakula, vitu vingi vingi vingi, alafu miaka mingine saba ya ambayo haina chakula haina. Sasa dogo akamwambia, sasa sikiliza, ndoto yako tafsiri yake ni hii. Hizo ng'ombe saba sijui na mazao na nini na nini, ni kwamba hiyo ni miaka saba ya chakula, miaka saba ya baraka ya nini, mafanikio na kila kitu na kila kitu. Sasa lakini itaanza hiyo miaka saba itaanza, alafu itafuatiwa na miaka saba ya nini? Ya njaa. Tafsiri ya zile ng'ombe saba zilizokonda na zile na miaka ile saba ambayo ya nani, ambayo sio ya chakula na nini. Akaambia sasa miaka hii saba ambayo inatangulia inaanza, ukusanye, maana yake chakula kinachopatikana weka ghalani, weka ghalani, hakikisha una chakula cha kutosha kitakachokusaidia miaka ya nini? Ya njaa. Akatafsiri, jamaa akamkubali kweli. Alivyomkubali kwamba kumbe ni kweli, akapandishwa cheo kutoka gerezani akawa mkuu wa eneo lote la Misri, ni kama vile waziri mkuu. Sasa waziri mkuu ni mratibishaji kila kitu huku na huko na huko, ni cheo kikubwa sana. Kumbuka ametupwa na ndugu zake, Nilipofunga mzigo wangu nikaona umesimama, alafu mizigo mingine ya kwenu nyie ndugu zangu nayo ikasimama ikasujudia ule mzigo wangu. Akasema, kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe utakuja kututawala? Wakamchukia. Ndoto ya pili nimeona, anaelezea baba na mama nani, nimeona jua, mwezi na nyota zote zikinisujudia. Baba yake Yakobo akamwambia, we unataka kusema kwamba mimi baba yako, wewe na mama yako na hawa ndugu zako tutakuja kukusujudia? Akasema haiwezekani. Ndoto zile za kwanza kabla ya hizi ndoto za Farao kutafsiri. Sasa kule amepandishwa cheo, amekuwa mtu mkubwa, kimbembe kinaanza, njaa inaingia. Miaka ile ya saba ya chakula tayari, njaa ikaingia. Njaa imeingia na nchi za jirani, ambazo nchi za jirani ni kule Kanaani ambapo walimtoa, alitolewa kule kama hafai, toka huko, we ni mshenzi, ameuzwa akapelekwa huko Misri. Yeye ndiye, kwa maana kila kinachoingia ni mgeni, ni nani, lazima kwa idhini yake yeye. Ndugu kule wamepatwa na njaa, wanakuja kuja, hawamjui Yosefu waliyemuuza ni nani. Alipokuja yeye Yosefu akawatambua hawa ni ndugu zangu. Cha kwanza alichokifanya akaweka gerezani. Wao hawakutambua, akaweka gerezani. Wakaenda wakaenda wakaenda. Kwa hiyo story ikaendelea hivyo. Baadaye akajidhihirisha kwao na mambo mengine mengine. Nini tunajifunza katika hili? Ni story ambayo nilikuwa naifikiria hapa. Kitabu cha Mwanzo ukisoma kuanzia sura ya 37 na kuendelea utapata storia nzima ya hako ka story jinsi kalivyokataa. Vijana, sisi ni vijana, na katika ujana wetu yako mambo mengi tunayopitia hapa katikati, na mengine tusipokuwa makini tunaweza tujione kwamba hatufai katika jamii, tukarudi nyuma kwenye shughuli zetu tunazofanya, ujasiriamali kama dada alivyotufundisha hapo, alafu na mambo mengine mengi, hata ni kwenye kusoma, hata ni mambo fulani fulani tunayojifunza, kuna changamoto tunazozipitia. Je, changamoto hizo ziturudishe nyuma? Tusitumie vizuri vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa kuendelea mbele? Hapana, lazima tutumie fursa na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa vizuri, tukilenga sehemu fulani. Ndoto yako, kucheza na ndoto yako. Ayubu kilichomsaidia, alikuwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu. Alisema wote wataniacha, ndugu, sijui na nini na nini, kwa sababu niko hivi. Ujue sasa hivi ukiwa unafaa unafuatwa sana, hata ndugu watakuja, hata ni marafiki watakuja. Kama una hela, pata changamoto uone, umuoni, watakuja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ataanza kurudi nyuma, baadaye unabaki mwenyewe, lakini Mungu hawezi akakuacha. Ndicho kilichofanyika kwa Ayubu. Baadaye tunaona baraka zikaongezeka, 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 akawa mtu mkubwa sana ambaye tunatambua nafasi yake. Hali kadhalika na sisi tutumie vizuri, tusiogope, kama Paulo anavyotuambia, tusiogope hata katika kazi zetu ndogo ndogo tunazozifanya, ni bodaboda, ni unauza mandazi yako, wewe ni mshonaji, wewe ni nani, tumia kipaji chako hicho vizuri. Unafyatua matofali yako, lakini kwa halali, fyatua matofali yako, yanakuingizia fedha, fedha yako izae, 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 baadaye unakuwa, lakini ukienda kwa malengo, hicho kitakusaidia bila kurudi nyuma. Baadaye mwimbaji mmoja anasema, wanaokudharau sijui nini, baadaye watakusalimia kwa heshima. Lakini usitafute heshima tu ya kibinadamu, lakini uhusiano wako Mungu na wewe, tembea pamoja. Ukitembea pamoja na kuyaishi yale yote ambayo tumefundishana hapa kwa weledi kabisa, baraka zitamiminika tu. Yaani lazima baraka zitamiminika. Alafu baadaye watu hao hao ndio watatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu. Tunachotakiwa ni kuishi uhusiano wetu vizuri Na Mwenyezi Mungu, uhusiano wetu na jirani na kuishi. Semina hii iwe chachu, imekuwa fupi lakini iwe chachu ya kutusaidia, itusaidie kweli, ituletee mabadiliko na tusiogope mabadiliko. Hata uwe unajiona mdogo, ka kijana mdogo, wala usiogope, pambana, fanya kazi kwenye ndoto yako. Mimi nataka niwe mtu fulani, uwasaidie. Unataka uwe daktari, uwasaidie watu, uwasaidie kwa upendo. Ni mpiga kinanda, kwa mfano, mpiga kinanda anatusaidia sisi sote, tunaimba vizuri, ni kipaji. Mungu amempa kipaji na anafanya hivyo vizuri. Ni kwa namna yoyote, huduma zote zile ambazo Mungu ametujalia, tutumie vipaji hivyo vizuri. Fanya biashara, fanya biashara yako vizuri, kwa ajili unampa Mwenyezi Mungu sifa na shukrani kupitia biashara yako. Unamshukuru Mwenyezi Mungu na unatoa huduma yako kwa upendo. Baraka zinamiminika. Tutafute baraka, tusitafute laana kwenye maisha yetu. Jinsi unavyoishi na watu na unavyotenda ndivyo ambavyo unajibariki au unafanya nini? Unajilaani. Unavyoishi na watu unajibariki au unajilaani, inategemea unaishi. Kwa hiyo tuishi huo upendo wa Mwenyezi Mungu, tukuze uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu na jirani, utusaidie tuweze kutumia vizuri nafasi yetu hii ya ujana.